Hakuna kipindi ambacho kilipendeza na kilinoga kwelikweli kama kipindi ambacho Zari pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa wanagombana. Kwa hii na imani kabisa watoto wa 2000 mtakuwa mjashuhudia lile bifu la Zari pamoja na Hamisa Mobetto kipindi hiko 2017 18 pale. Zari na Hamisa walikuwa ni watu ambao wanarushiana maneno kila siku, wanatukanana na uadui wao ulikuwa ni mkubwa sana. Kiukweli sasa hivi tunashangazwa kwamba imekuwaje sasa hivi Zari ametulia, lakini pia Hamisa Mobetto sasa hivi kama sio yule ambaye alikuwa anatukanana na Zari kipindi hiko 2018 17 pale. Na yote hiyo kwa sababu walikuwa wanachangia mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kwa tusi moja ambalo Zari alikuwa anatukanwa sana na Hamisa Mobetto, Hamisa alikuwa anamtukana sana Zari issue nzima ya umri, kwamba yeye anamchukulia Zari kama mama yake kwa sababu ya umri mkubwa na vitu kama hivyo. Najua Zari sasa hivi ana miaka kama 43 kama sio 44, alafu Hamisa Mobetto sasa hivi ndo ana miaka 29 kama sio 30. Hivyo utaona gap ya umri kweli wamepishana pakubwa sana. Sasa bana, Watanzania kipindi kile walikuwa wanawashindanisha sana watu hao kwamba Hamisa na Zari nani ni mzuri, Hamisa na Zari nani ana shepu nzuri na vitu kama hivyo. Na kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu kutambua kwamba nani ana shepu zaidi ya mwenzake na nani ni mzuri zaidi ya mwenzake. Sasa bana, leo hii kuna jambo jipya kabisa. Kuna video ambayo aliposti Zari kwa mara ya kwanza kabisa, akaonesha shepu lake hapa na moja kwa moja katika posti ya Instagram. Watanzania wakadata kwelikweli na shepu la Zari the Boss Lady. Lakini Hamisa akasema, Zari haunijui vizuri na mimi itabidi nikupostie kashepu kangu hapa ukaone vizuri kashepu mchokozi. Sasa utaona hapa kuna shepu la Hamisa, lakini pia upande wa pili hapa kuna shepu la Zari. Nikasema kwa nini nisikuletee hapa alafu tuchague kwamba nani hapo unahisi shepu lake ni original zaidi, lakini pia nani ni mzuri na mwenye muonekano mzuri ukianzia sura, ukija shepu, nani hapa unahisi ni mzuri zaidi ya mwenzake. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari dakika yoyote. Nikushukuru na uwe na siku njema.